Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena, na kama ujuavyo jina langu ni Salma binti Athmani. Karibu kwenye YouTube channel yangu. Kama huja subscribe na kusihi na kuomba uweze kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kabisa nitakapo upload video zangu hapo mara moja. Niko katika mandhari tofauti, mandhari ya kupendeza, mandhari mazuri ninayoyapenda mie, mtoto mzuri. Lakini siku hii ya leo niko na mgeni ambaye tutakuwa tunazungumzia baadhi ya mada ambazo zinakumba sana jamii katika jamii yetu tunayoishi katika Kenya nzima kwa jumla na hata ulimwengu mzima. Jambo ambalo wengi sana hulizungumzia wakakosa majibu ya maswali yake, lakini leo hii tuko na mmoja anasema experience is the best teacher, ana ujuzi wa nyuma, yani ana past experience. Ndio maana tuko hapa kuhakikisha kwamba tunachanganua mada ya siku hii ya leo, lakini kabla niweze kusema mada ni mada gani tutakayozungumzia, naomba tu niweze kumkaribisha mgeni wangu wa siku hii ya leo. Habari yako?
Njema kabisa, labda yako.
Umependeza we, mpaka nasikia
Asante. Nashukuru.
umependeza sana.
Nashukuru.
He?
Mhm.
Karibu sana kwenye YouTube channel yangu. Mwanzo nafurahi kwa kukubali kuzungumza nami. Kwanza kabisa utajitambulisha. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Naam.
Na kwa jina mi naitwa Consolata Muthoni Wanguku.
Aha.
Wanguku ni bwanangu.
Aha, okay.
Na pia mimi ni mama watoto na watoto wawili, kijana na msichana.
Aha. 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 Hongera.
Asante sana.
Aha.
Yeah.
Karibu sana. Kama alivyosema, yeye ni bibi, yeye ni mama. Tena amechukua jina la bwanake ameliweka kule nyuma. Na wengine wanasema hawataki kuweka majina ya bwana. Lakini ndio mada yenyewe ya siku hii ya leo mtazamaji, tunazungumzia mada ya ndoa changa. Ndoa changa tunazungumzia zile ndoa ambazo hazijafika miaka 10, na ndio maana tuko hapa atuambie ndoa yake ikoje, walianzaje, wakafikaje mpaka pale ilipofikia. Manake we wanasema ndoa ni ngumu. Alafu ukipata mwanamke msichana kama wewe umependeza na uko kwa ndoa, you look happy. Siri ni nini dada? Tuambie jamani, tuelezee. Aha.
Well,
Aha.
utanikubali pia niongee kizungu kidogo pale.
Haina shida.
Niseme,
Aha.
wengi wanasema ndoa ni ngumu.
Mhm.
Lakini mi nitasema ni ngumu kulingana na how do you take that marriage?
Naam. Aha.
How do you take it?
Aha.
You know, most of the times that ukijiekea kwa akili yako kitu ni ngumu ni ngumu, itakuwa ngumu.
Aha. Naam.
Lakini pia si rahisi pia.
Mhm. Mhm.
Kumbuka, ukiingia kwa ndoa, I think this is the only thing that ukiingia hauna manual yake.
Mhm. Mhm. Aha.
You know?
Naam.
Hauna manual ya ndoa.
Ehe, ushaingia tayari.
Ushaingia.
Ehe.
Huyu mtu si kakako, si ndugu yako.
Haumjui. Umempata akiwa na meno 32.
Exactly. Unajua hapa tunaambiwa ndoa ni mapenzi.
Ehe.
Kwa hivyo hii si kama ile mapenzi ya mtoto na mama, ya ndugu na dada.
Ehe. Ehe. Naam.
This is a total stranger in your life.
Mhm.
Na kitu mimi nitasema ili ifikie ndoa, ndio maana kuna kuwa na ile courtship.
Mhm. Mhm. Sasa wewe tuelezee safari yako ilikuwaje? Ulipatanaje na huyu Wanguku? Umesema ni Wanguku? We, he must be very lucky person.
Lazima tuongelelee hiyo.
Aha. Jamani, lazima utuambie, utuelezee, hata kama si lazima sana vile vya ndani, lakini utufafanulie.
Ama
Mulipatanaje, ilikuwaje mpaka mkaamua muende muoane? Wengine wanasema ili mpaka miaka 7 ndo wa date, sijui yako ilikuwaje? Was it a faster thing ama mlidate for a long time ndio mkaoana? Safari ya mapenzi ya ndoa yako.
Tulidate for long.
Aha.
Tulidate for about 5-6 years.
Aha.
Na bado tukidate tulikuwa bado shule.
Naam.
Tulijuana naye nikiwa high school.
Aha, we. Aha.
Tukamaliza high school, tukaingia campus.
Aha. Aha. Ulipofika campus au kuona wengine huko jamani, mahandsome handsome. Maanake hapo ndio changamoto ipo.
They were there, tall, dark and handsome, yeah, you know.
Aha. Aha.
Walikuwa.
Ehe.
Lakini I think kuna ile nitasema nini? Kuna hiyo love ilikuwa ishaniingia.
Aha.
Let's say also kulikuwa na ile uamuzi nilikuwa nimefanya.
Naam.
'Cause hakuna ile time yenye nilisikia Nimechoka na huyu chali, simtaki tena, I want to explore.
Mhm. Nataka. Mhm.
For me, I was contented with him.
Mhm. Mhm.
And I think also for him. Lakini hatukuwa campus moja, so but tulivumiliana.
Yote. Mhm. Aha.
We dated mpaka tukamaliza campus.
Mhm.
From there kila mtu akapata kazi, and that's when we decided, yes, it's time now to move in together, tuanze ndoa.
Mhm. Mhm. Aha.
But I think kitu mimi nitasema ni kuwa hiyo time ya dating inasaidia sana.
Mhm.
Na mi nitasema it's very important and it's a very crucial thing.
Inasaidiaje?
Inasaidia sababu one, unajua huyu mtu ni nani,
Aha. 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 Aha.
tabia zake zikoje, anapokasirika anakasirika kiwango gani, wakati akifurahi ako aje pia, Hmm?
Mhm. Mhm. Na anapofurahi. Aha. Aha. Naam.
Akitaka kitu ako aje, anxiety yake iko aje.
Mhm.
You learn each other well.
Mhm.
Pia kuna maringo pale. I think there's pretense, si maringo, kuna kitu naita pretense.
Mhm.
So you don't really get to know huyu mtu ako aje.
Mhm.
'Cause let's say if nakudate, for instance, kuna ile kitu naweza nificha sahii.
Mhm. Mhm.
Unaweza kuwa umenikasirikia, but kuna ile imebaki kwa roho.
Naam. Mhm. Mhm.
So utaenda kuitolea ukishaenda, si ndio?
Mm. Naam.
Lakini sasa the same same way ukikasirika
Mhm. Lakini umeeleza vizuri kuhusiana na swala la courtship ya kwamba hata wewe pia ulikaa sana ndo unamsoma mtu vizuri, na kuna yule ambaye anasema kwamba mkikaa sana, ile kumsoma mtu sana, pia mkifika kwa ndoa, ndoa haidumu kwa sababu mmezoeana sana. Je, kuna hayo mazoea? Kwa sababu kama yako umesema mmekaa miaka 6, ni kweli kuna mazoea mkioana, kama mumekaa sana kwa courtship, yani mumedate, mkioana mazoea yanakuwa mengi, sasa hata hamuheshimiani, ile ya bwana na bibi, mnaona ni kama mandugu. Mnakaa tu.
Mi nitasema okay, wajua watu ni tofauti, one, watu ni tofauti.
Mhm. Naam, naam. Mhm.
So hapa tunaongelelea kujua mwenzako, si ndio?
Mhm. Naam. Mhm. Ehe.
Na mi nitasema
Mhm.
vile tu nimesema awali, kuna zile vitu zingine zinabaki ndani, utazijua ukishaingia kwa ndoa, si ndio?
Mhm. Kwa ndoa. Aha. Naam.
Like nimepeana hiyo scenario ya kuna kama ukinikasirikia na tuko kwa courtship, kuna ile yenye utaenda kutolea hizo hasira mbele juu hutaki pia nikasirike juu tuna date.
Mhm. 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 Mbele mbele.
Unajua kuna ile kudekeza dekeza, yeah.
Lazima uhakikishe unamfurahisha. Ehe.
So utaenda kutolea hizo hasira labda huko mbele.
Mhm.
Kuna pale unapimia pale unasemanga kama unakula chipo kwa date na labda kwenu wakula githeri,
Mhm. Mhm.
you know, si ndio?
Aha. Naam.
So hapa mi nitasema depends ni nani una date.
Mhm. Mhm. Mhm.
At the same time,
Mhm.
haimaanishi ati mkizoeana sana, mkishaingia kwa ndoa kutakuwa na ile kitu like ushaboeka ama nini.
Mhm. Mhm.
What I know is marriage haitaki seriousness.
Mhm.
It does not need any seriousness.
Ala. Aha. Kwa hivyo ni kujoke tu.
It needs a lot of nonsense, a lot of jokes.
Ala. Aha.
Otherwise, if you make it so official like, then it means kuna ile hamna hata time yenu ya kufungukania.
Aha.
You see?
Naam.
Because I want to hold my things nisikukasirishe, na wewe unataka kuhold your things usinikasirishe.
Mhm. Mhm.
Lakini tukizoeana, it means I can just say anything to you. I can open up.
Mhm. Mhm.
Ukiniumiza ama ukinikwaza, niko na freedom ya kusema.
Mhm. Kwa hivyo ni kweli mtu anaweza ficha vitu vyake, anaweza ficha reality ya maisha yake anavyoishi akiwa kwa courtship, lakini kwa ndoa akafunguka.
Yeah. Yes. Exactly.
Aha.
Exactly.
Na hiyo inasaidia.
Lakini pia kuna wale who feel they are so free. So amejianika kabisa, amejitandaza.
Mhm. Aha.
Unaona?
Naam.
Lakini pia kuna wale wanaenda kujuliana kamili kwa ndoa.
Kwa ndoa. Aha.
Unaona?
Naam.
That's why I say for me, I feel marriage should not be that official.
Mhm.
It's not an official thing.
Mhm. Mhm.
You see?
Lakini mkishaozeshwa ambao sasa it's officially, you're officially Mr. and Mrs.
You're just officially married juu umepewa hicho kikaratasi, you've made it official.
Wanguku. Aha. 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 But mambo ni different kwa ground.
But the thing is, ndoa yenyewe si kwenu, si official.
Official.
Umetuambia uko na watoto wawili.
Yes.
Ni kweli kwamba watoto wakishakuja mapenzi yanatoka kwa bibi, mapenzi yanatoka kwa bwana, sasa mna concentrate kwa watoto. Imekuwaje wewe kuwa na watoto? Una manage vipi kupenda watoto na kupenda mme wako at the same time?
Well,
Sasa uko na watoto watatu, first born ni bwanako.
first born ni bwana. Eh?
Ehe.
Na yule kwanza ndio ulipia ile mapenzi.
Ehe.
You see?
Naam.
Sasa watoto wamekuja. Tuseme hata mtoto wa kwanza ameingia.
Mhm. Ehe. Ehe.
Well, lazima kukuwe na, I think sio mapenzi that inashuka ama inapungua.
Mhm.
What makes it look, what inafanya ikae ni kama ni mapenzi nimepungua ni time.
Mhm.
Most of the time yenye ulikuwa una concentrate na bwana ama bwana ana concentrate na bibi, ile time ndio imepungua.
Bwana. Aha. Aha. Aha.
Sababu hapa lazima hii concentration especially ya wife sana sana iko kwa, tuseme ya kwanza mtoto akiwa mchanga.
Aha. Kwa. Aha.
Huyu mtoto you need a lot of time kukaa na yeye.
Mhm.
Unamlisha, unamnyonyesha, unambadilisha, kila kitu wamfanyia.
Mhm.
Whereas maybe kitambo, hiyo time ulikuwa una concentrate na bwana.
Mhm. Nampatia bwana. Mhm.
Kumbuka sasa mpaka usiku.
Mm.
Lazima ukae kama mtoto ni mchanga, una concentrate. Kwa hivyo umeshare time.
Mhm.
Well, pia umeshare mapenzi sababu huyu mtoto pia na yeye anataka mapenzi yako, bwanako anataka mapenzi yako, umeshare.
Mhm. Aha.
But you have to balance them.
How do you balance?
You have to give them their time.
Mhm.
One, in most cases, let's say kama bwana ameenda job, you have all the time kubaki na mtoto wako.
Naam.
Though pia, like for instance, pia wife pia ako job.
Mhm.
So labda kuna wenye wanaingia nyumbani pamoja.
Mhm.
Make sure there's that time yenye mumebond na watoto, mko pamoja wewe bibi, bwana na watoto, hiyo time ikuwe hapo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Then make sure you've created some time
Mhm.
kwa mpenzi wako.
First born wako.
First born, first love, that is. You see?
Aha. Aha.
Create that time for them.
Naam.
See, mtoto amelala tulale.
Si ni usiku.
Yeah, ni usiku.
It's time for sleep.
You have to create that time, both of you.
Mhm.
Otherwise, if you let it be like mtoto alikuja, so ni tumalize mtoto akule alale tulale.
Mhm.
No, na nyinyi you need your own time.
Kwa hivyo mtoto akilala ni time yetu ya kuongea ama ya kucheza ama tunafanyaje sasa?
Lazima you create your own time.
Aha.
Nyinyi ndio mnajua mnafanyanga nini to build your love.
Mhm.
Watu ni tofauti.
Naam.
Kuna wenye wanaweza kuwa wanacheza kadi, wengine they're just romancing, wengine you have, kuna wale, is that what you do kubuild your love yenu, si ndio?
Mhm. Mhm. Aha.
Ama kui bring it back, ama kuifanya tu inawiri.
Naam. Mhm. Mhm.
Kuna chenye watu hufanya, unajua watu ni tofauti.
Mhm. Naam.
So if kwangu mimi Sonia ama Consolata, sorry, watu wananijua Sonia mtaani.
Mhm. Aha. Aha.
Kama mimi bibi wa Wanguku John, tunakanga tukule matunda, it means watoto wakishaenda kulala, tukae tufanye nini?
Aha. Aha. Ndio tunakula matunda sasa.
Kama ni kuwatch movie, sasa hiyo ndio time nzuri.
Kama bwana amechoka anataka kulala hiyo time.
You have to know how you're going to be solving your issues.
Aha.
If amechoka, hata kuwa amechoka kila siku. Pia mimi naweza choka, sitachoka kila siku.
Naam. Mhm. Mhm.
Okay, kuwe na watoto kusikuwe na watoto, kuna hiyo time ya kuchoka, leo huna mood, huna nini, you just want your time.
Mhm. Mhm.
There's always that time.
Mhm. Mbali na kucreate time kukiwa na watoto, umefanya vipi kuhakikisha kwamba mapenzi yako yameendelea, yamesimama mpaka sasa ndoa iko na miaka 7?
Well, mi husema cha muhimu ni kujua mwenzako ni nani, anapenda nini, nini hapendi.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
You get?
Naam.
Then bwana wacha akuwe bwana.
Mhm.
Kama wewe ni bibi, kuwa bibi.
Mhm.
Kama wewe ni bwana, kuwa bwana.
Wamesikia.
Stick to your lane.
Unamaanisha nini? Kwani kuna mambo mengine sisi mabibi tunayafanya sio yetu?
Sababu yeah, like kuna mwingine utaona anataka akuwe kila kitu anasema kwa nyumba bwanake anatimiza, lakini pia bwana ni yeye mwenye nyumba, anajua kwangu nataka pia kukae hivi.
Aha. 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 Mhm. Kwa hivyo kila mmoja acheze pati yake.
Cheza part yako.
Aha.
Especially nowadays kuna hii challenge ya sisi wote tuna work, so
Kama ni pesa, unaona hata umesema hivyo sisi wote tunawaka. Umenikumbusha rafiki yangu alikuwa anasema yeye bibi yake anafanya kazi kwa Mkubwa fulani kwa serikali ya Kenya na the husband is also working. So siku nyingine anakuja anamwambia, "Babe, natamani pilau, nipikie pilau." Anasema, "Ah, leta nikupeleke hoteli ukule pilau." Is that okay?
It's not okay. It's not okay.
Because I'm working and I have money, I can buy you what you want. As long as ni mimi nimekununulia.
As much as I'm working, I have my duties as a wife.
Aha. Kwa hivyo bado utakuja
Nafaa nije nyumbani, nipikie bwanangu, kama anafaa kuoga, kama ni maji nampelekea kwa bafu, nitayarishe nguo kama ni nguo za kulala apate ziko hapo.
Mhm. Mhm. Ala. Mhm. Aha.
Those are the duties of a wife, plus many more.
Aha.
Na si kumaanisha kama pesa iko ati kuna shortcut, usitumie hiyo shortcut.
Mhm. Kwa hivyo kama mimi naenda kununulia supper bwanangu nafanya makosa?
Unless you're surprising that man, there's always that time. Lakini kawaida, kawaida bwana anajua kwa nyumba anafaa apate kumepikwa, anagojewa na bibi vizuri, si ndio?
Hapana, ako kawaida tu. Mhm. Mhm. Mhm.
Hivyo hizo vitu lazima zikue. Unless kuna ile siku leo ni siku yetu ya out.
Mhm. Ah, kuna siku ya out pia katika ndoa.
Of course.
Tuambie dada, siku hii ya out.
It comes in sababu kuna pale tulisema you get bored of each other.
Aha. Naam.
So you have to at least go out of the house and experience the out about.
Aha, naam. Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Huko nje ndio nitaenda nione ka dress kazuri kama haka, nimwambie, "Babe, I like that."
Mhm. Ehe. Aha.
Si ndio?
Naam.
Tutaenda pale nje kuna michezo ya watu wakubwa, si tutaenda tucheze pamoja.
Mhm.
Si ndio?
Mhm. Naam.
Tuende tupatane na marafiki zetu, ndio pia at least we talk out vitu kadhaa kadhaa.
Mhm. Mhm.
You need those outs.
Mhm.
Mtaboeka na nyumbani. Na pia it's also good mnakuwa na ka staycation kidogo hata kama ni ka weekend.
Kuna kitu ambacho nataka nikuulize tu cha haraka haraka, neno nakupenda. Wengine wanasema kwamba mkishaoana hiyo the word I love you inaisha. Ni kweli ama inafaa isemwe kila siku ama inachokesha pia ikiwa inasemwa kila siku?
For me, I can say it's a way thing. Inaisha na pia unaweza irudisha.
Aha.
Mkikaa kama mmezoeana na mwenzako,
Mhm.
and then you make it like it's a kawaida thing.
Mhm.
Ile ya, well, tulishatoka pale kwa hizo mambo mingi za malavidavi.
Mhm.
But if you make it a habit, the more una make it a habit, the more your love
Ndoa na mapenzi, tendo la ndoa. Wanasema ukiwa kwa ndoa hata hilo tendo la ndoa huwa hulifanyi sana kwa sababu linachosha. Anasema mimi niko na mke wangu lakini tumemaliza mwezi sasa, tuko sawa na hatufanyi. Is it okay? Is it really ama twadanganywa?
Vile tu nimesema, these things zina depend na nyinyi, si ndio?
Aha. Mhm. Naam.
Na pia wewe binafsi.
Mhm.
For example, if mimi na value marriage yangu and you know hili tendo pia linajenga marriage, like it's part of the marriage, like it's a deal of the marriage, so hii ni kitu lazima, si ndio?
Mhm. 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 Aha. Mhm. Naam.
Ni lazima.
Mhm.
Kwa nini uchoke?
Eh, jamani kwani uchoki?
Na ndio maana nilikuambia you need some time out ndio change ile environment.
Watu kila kitu kinachokesha dada. Hata kazi yako uliyoizoea unaweza ifanya sana. Unaweza sasa, mimi ni mwanahabari, naweza shinda Shakahola, nikifika nimechoka, hata hilo tendo silitaki.
Si ndio? Kwa hivyo si lazima kila siku unaenda Shakahola. Kesho yake si uende at least hata uende kwa hospitali angalau uangalie wagonjwa wanafanyaje.
Aha.
Na ndio maana nilikwambia pale it's good to change environment.
Aha. Okay. Pia kurefresh.
Mmezoea sana pale kwa nyumba, si hata leo mwende guest rooms, juu mlienda staycation.
Mhm. Na kwa sababu umesema mambo ya kuchange environment, ndio pale wanaume wanasema, sisi tunasema men are polygamous in nature. Wanaume wanasema hawezi kula ugali na nyama kila siku.
Exactly.
Hiyo ndio inasababisha mwanaume anatoka nje ya ndoa anakwenda kutafuta mpango wa kando, the so called side chicks. Kwa sababu vitu vinachokesha, mtu anafaa kuchange environment, mtu anafaa kuchange mandhari ama vitu kama hivyo.
I don't think mi husema kwangu kulingana na vile pia nimeongea na watu wengi, nafikiri
Mhm. Mhm. Mhm.
at times it's not even kuhusu hili tendo.
Mhm.
Kila mtu kiubinafsi wake unachangia. Kama vile nilikuambia, mimi kama mke sitaki kupursue zile duties zangu.
Mhm. Mhm.
You see?
Naam.
Mwanaume wangu ataingia kwa nyumba, ni nimewekelea tu chakula, chukua.
Si hicho hapo pasha.
Ama tuseme labda ile siku hakuja na pesa ya kutosha, nina feel
Umepika kiko hapo. Aha. Hajakutimizia.
hajanitimi, unaona.
Hana umuhimu. Aha.
So ama ile tunasema tu tumezoeana vile tumesema ni kawaida, atanielewa.
Aha. Babe, umepika nini? Sima na nyama hiyo hapo, eka ukule.
Iko jikoni, hata unaweza enda upashe moto ukule.
Eh.
You see?
Aha. Aha.
Na kuna mwingine ataenda apewe kiti, au anawishwe mikono, aoshwe miguu.
Mhm. Kwa hivyo unajua watu wa Mombasa tunaingiliwa sana. Tuambiwa sisi tuna tabia, wanasema ni ujinga in a way ya kwamba tunabembeleza mwanaume sana, sijui mwanamume tunamzaa.
Uh-huh. Mhm.
Hayo mambo kwani ni sawa, tunafaa kuyafanya? Ile mume wangu pole, sijui nini, zinafanyika ama ni movies?
Kwangu mwanaume pia anafaa kutritiwa kama mtoto pia.
Aha.
Anataka hiyo mapenzi. Sisi lakini sisi wanawake tunajipenda zaidi. Tunataka ukikwaruza kidogo, "Oh babe, pole."
Aha.
Hivyo hivyo pia mwanaume ako na hiyo roho pia.
Kwa hivyo pia mwanamume kidogo kidogo, babe umeumia?
Si ndio?
Haita
At least hata once in a while mbaye ka present, mwambie mume wangu.
ni za hapo kwa present, ni zawadi gani kubwa zaidi wewe umenunua kwa bwanako kusimamisha ndoa ama kuongeza mapenzi?
Sitaongea hayo sababu kwangu kubwa kwake si kubwa.
Unajua kwa sababu gani?
Mm.
Wanawake tunaambiwa si zawadi yenye tunaweza nunua, zawadi kubwa kabisa ni saa, lakini tumezoea kununua boxers na vest.
Mm. Mhm. Na wake nikasema
Wakati sisi tunataka kununuliwa magari, tunataka sijui kununuliwa nini. Is it true?
pia hawa wanaume wetu pia wanataka tuwabaie manyumba, gari, na ndio maana nikasema kama Mungu amekubariki pia wewe wafanya kazi, hata wewe once in a while unamtreat.
Aha. Mhm. Mm. Naam. Mhm. I feel loved.
Hata yeye feel yes, niko na mtu pia mimi ananitreat.
Aha.
Kama pia hauko job, mko sawa tu vile mwaishi ati mwanamume ndiye ana provide, mpe tu heshima yenye anataka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Fanya duties zako, responsibilities zako, pika, osha nyumba, but ukipata hata kakibarua pia it's good.
Jamani, kuna wafanyikazi nitapikaje na mimi nalipa house manager, madam?
House manager ni wako, ni wa bwana ama ni wa watoto ama wa kusaidia?
Ni wakusaidia pale nyumbani kazi za nyumba. Kazi za nyumba ni kupika, kuosha, kufua.
Akupikie wewe, asipikie bwanako.
Ah.
Na kama atapikia bwanako, at least ile kitu hata bwanako ataelewa.
Aha.
Hata bibi yangu anatoka anaenda kazi, anaweza chelewa.
Mhm. Mhm.
Hata haezi feel kitu unasaidiwa. Lakini ile time una feel uko free, make sure, make sure, and I say make sure, umepikia bwanako.
Mhm. Mhm.
Umefanya kazi zako zenye unafaa kufanyia bwanako.
Mhm.
You get?
Naam.
Lakini kuna ile ni understandable. Kama nyinyi wote mlitoka, mmeenda kazini.
Mhm. Mhm.
Unajua binadamu ni binadamu, hata wewe utachoka.
Mhm.
Kwa hivyo na kama uko na watoto, si ulileta huyo house girl ama nani asaidie watoto, hiyo siku atapika, lakini asipakulie bwanako.
Mm. Mhm. Allah. Ni wivu ama ni insecure ama ni nini? Kwa nini asimpakulie?
Hakuna. Kwani wewe unafanya nini?
Labda niko bafu naoga, chakula kiko tayari, apakue aende alale.
Hakuna time ingine unaweza enda kuoga?
Aha. Kwa hivyo lazima mke apakulie mume wake.
Pakulia bwanako.
Aha.
Hmm?
Unasema hiyo inajenga mapenzi na ule uhusiano.
Tena wewe ndo unajua bwanangu anakulanga kiasi hichi.
Maanake unajua kuna wengine pale mpaka hawajui kama bwanake anakula size gani.
You see?
Kwa sababu house girls unapata mtu ako na wasichana wawili wa kazi.
Mm-hmm.
Mwingine ana watoto, mwingine anaosha nyumba na kusafisha. Kwa hivyo uone akifika anapakua, ah, asante auntie, karibu.
Kwa nini ile time hamkuwa na watoto haukuwa na house girl?
Nilikuwa ni mimi na yeye tu.
Eh.
Tunaweza kula hata take away.
Si basi hivyo hivyo tu, kama hautaweza kwenda kumpakulia, kuja na hiyo take away mkule nyinyi wawili.
Ala, kuna kitu ambacho wengi hawakipendi sana, hasa wanawake, men's conference.
Mhm. Mm. Mhm. Pia mimi siipendi.
Kwa nini hupendi men's conference na wanaume wao wanasema wanaenda wanaongea boy boy to boy talk?
Mhm.
Kwa nini hupendi men's conference?
Mhm. Sipendi sababu pia wao hawapendi sisi tukienda kuongea. Wanasema tunawaongelelea. Ila tu hatuwaongelei na najua pia hawaendi kutuongelelea, lakini ni ile mentality iko.
Oh, lakini ni ile mentality. Aha.
Cha muhimu hapa hata Biblia yasema,
Ehe, shakuwa mama mchungaji. Ehe.
hata Biblia yasema, wewe mwanaume penda bibi yako, na wewe mwanamke heshimu mume wako, heshimu bwanako.
Ehe. Mhm.
Biblia imeandika.
Hiyo ni Biblia imesema hivyo.
Mhm.
Ukishafanya hayo, the rest itakuwa simple.
Mhm.
'Cause the moment, na that is always what we are always tunaambianga tu, mbona ile mapenzi ulikuwa unanipenda iliisha?
Unapata mtu
Unaona? Unaona Biblia ilisema akishakupenda na amekufanyia kila kitu, automatically there is that love from man. Na mimi nikishamheshimu kama bibi, na kumheshimu niyo mpaka kunyenyekea, naenda namwekea chakula vizuri.
Mhm. Utaweka chakula mpaka miaka 10 ifike bado unamwekea, unamnyenyekelea.
Mbona usifanye hivyo?
Watu hawachoki dada.
Ukiamua ni doa, ni doa umeamua.
Ah, unaingia na miguu miwili na
Ni kama vile uliamua haya masikio nitaweka hizi earrings.
earrings.
Ulishaamua we mwenyewe.
Ehe. Kwa hivyo wasema ukiyavulia nguo yaoge.
Exactly.
Ni changamoto gani ambazo unazipata kwenye ndoa hasa mpaka sasa kwenye umefika miaka 7?
Well, there's always that time you feel like watu pia vile wanasema hakuna ndoa yenye iko sawa.
Mhm. Mhm.
Zote ziko na changamoto.
Mhm.
Kama vile there's that time unasikia well, umekosewa, lakini hutaki kuambia mume wako umenikosea sababu hutaki mambo mingi.
Mhm. Mhm. Mhm.
You feel mambo zenye unaenda zikibeba, makosa mingi umebeba, umebeba, umebeba.
Mhm.
But there's always that time like kwetu, kwangu, kuna ile time lazima kama umenikosea ama nimemkosea, we always sit down.
Mhm. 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 Kama mmoja amekosewa.
Mwenye kama mmoja amekosea mwingine, wacha tuongee.
Ehe. Mhm.
Tusipoongea, haya mambo itakuja kuwa na tume experience. I'm saying this from experience.
Aha.
Ananikosea, mimi nakosa kusema. Nasema, well, wacha tu hiyo iishe, sikuna next time.
Mhm.
You find, juu kuongelelea ile kitu, inakuja inajirudia tena.
Mhm.
Inajirudia.
Kwa hivyo inapile.
So zinaenda zikipile, zikipile, zikipile.
Aha. Aha.
Ile time utafika, like umefika mwisho, unakaa umeexplode.
Mhm.
You see?
Unasikia kupasuka kabisa.
And you know you end up doing crazy things.
Yeah.
So imefikia hapo. So for me nitaambia watu kindly, kama kuna mwenye amekosea mwingine, sit down, muongee, mtatue hayo mambo.
Mhm. Mhm. Mhm.
At this time, juu ni ngumu sana ikuwe mlikoseana nyinyi wawili at that time, eh?
Mhm. Mhm.
At least kuna mwenye alikosea at that time. It makes it easier to solve.
Mhm.
You get?
Mhm. Yeah.
Juu kama ulinikosea, tutasolve that thing.
Mm.
Hatujakoseana.
Ni mimi nimekosea. Kwa hivyo lazima mmoja
Lakini nikigojea ati juu ulinikosea na mimi nikosea ndio tutasolve, itakuwa ngumu kusolve.
vita sasa.
Juu ni kama tuna fight ili tu balance.
Mhm.
Ulinikosea, si hata wewe ulinifanya, hata ulinifanya, you see?
Eh, mbona mimi sikufanya kitu hivyo?
Mi nilinyamaza sijui nini.
Aha.
It's always good kukitokea kosa, talk it out at that moment.
Mhm. Mhm. Msingojee mpaka zikawa mambo mengi.
Then have a way yenye nyinyi wenyewe how you solve your things. Kuna wenye huenda out, solve your things, talk out, mnaongea pole pole, then you solve out your issues.
Mhm. Mhm. Aha.
Kuna wenye hujifungia bedroom. Yani get away vile nyinyi, ama kuna ile mahali mna feeling this is how we shall be solving our issues.
Mhm. Mhm.
It makes it easier. Juu ukisema ati tumekoseana sitting, tutasolviana sitting, at times kuna mahali utapata mtachoma picha.
Mhm. Mhm.
Tuseme mmekoseana kwa soko.
Mwanze kusolve kwa soko alafu mwingine ako na
Mwingine ako juu, mwingine, you see, get away in a place ama vile mtakuwa mna solve issues zenu.
Mhm. Mhm.
That will be easier.
Mhm.
Yes.
Neno lako la mwisho kwa mfano kwa yule anayekutazama, kwa hasa wale ambao wanasema mimi nataka kuingia kwenye ndoa lakini naogopa kwa sababu si fulani hata aliolewa na baada ya mwaka mmoja akarudi, fulani hata anti yangu. Unaona kuna ile kasumba ambayo inaingia, ni wengi ambao wameachwa, talaka tumeziona.
Sure.
Unaweza semaje wewe? Unaweza shauri vipi mtu ambaye anataka kuingia kwa ndoa na anaogopa mpaka sasa akubali na atake kuolewa?
One, usiogope doa, sababu doa ya mwenzako si doa yako.
Mhm. Aha.
Mume wako si mume wa mwingine, si mume wa mwenzio. Wewe mwenyewe si fulani, si shangazi yako, sio ndugu yako, sistako, wewe mwenyewe ni wewe.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo, ni kama useme, kama mamangu hakuwa ameolewa, kama mimi mamangu hakuolewa, ati pia mimi siwezi make it kwa doa.
Mhm. Mhm.
Kwa nini? It makes it ni decision ulifanya pale mwanzo. Kama utaolewa, it's your personal decision. Na tulitoka pale kitambo mahali ulikuwa unatafutiwa bibi na bwana na wazazi ama sijui clan ama nini, tulitoka huko.
Mhm. Naam. Mhm.
Siku hizi ni sisi tunajitafutia mpenzi.
Aha.
So one, if you may make decision, know who you're dealing with, eh?
Mhm. Mhm.
Umeamua ni sawa. Kama nime make decision kuolewa, Marriage is not easy. It's not a bed of roses. So it's a decision ume make
Mhm.
and you've decided.
Mhm.
So it means you'll go through the ups and downs and you're ready.
Mhm.
Na pia si marriage peke yake. Kwa hii maisha kila kitu iko na ups and downs zake. So why not marriage?
Mhm. Kwa sababu wengine wanauliwa. Wamekufa wengi, wamejinyonga wengi, bwana ameua bibi, bibi ameua bwana.
Ehe.
Ndio tunaogopa sisi jamani.
Yeah. Ndio maana nimesema ni pale inarudi pale back kwa how you solve your issues.
Mhm.
Solve your issues.
Mhm.
Manake hizi vitu zote zinaletwa na kuto solve issues. Hiyo anger inakuwa mingi.
Aha. Mhm.
Then you don't want to understand your partner.
Mhm.
You see, kuna zile time ako na weaknesses zake.
Mhm. Mhm.
Si ndio?
Naam.
Kama ako low, I need to know mwanaume wangu akiwa low, how do I go about it?
Mhm.
Nitarudishaje hiyo psyche yake? Na yeye pia ananijua.
Mhm. Naam.
Kama wifey hafeel poa, nafaa kufanya nini?
Mhm.
Nitamwangalia tu hivi. Unajua kuna wengine wetu tukigonjeka, lakini tu niletewe kachoku hivi, nishapona.
Ukimwangalia anapona dada. Ushapona? Oh, kwa hivyo huwa si kugonjeka kugonjeka.
You see?
Aha.
Kuna wengine we just want a hug.
Aha. Aha, na unasikia vizuri.
So you just need to know who is your partner, what do they want? That's all.
Aha. Mhm.
It's that simple.
Mhm. Kama huta mind la mwisho kabisa, mbali na kuwa mke, mbali na kuwa mama, unafanya nini?
Yeah.
Unajishughulisha na nini tukimalizia?
He, shughuli niko nazo. Shughuli nazo niko nazo mingi, eh?
Chungu nzima. Ehe.
Kama vile leo nimewahost hapa.
Aha.
Mimi ni mwanabiashara na pia niko na career.
Mhm. Mhm.
Career yangu yaenda fanana na yako.
Aha.
Ninafanya na media in terms of career work, lakini kwa biashara zangu niko na duka ya kuuza mapambo ama beauty shop.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pia niko na salon na nail parlor.
Mhm. Aha.
Hivi tuko kwa nail parlor yangu.
Ah. Ndio maana kucha zako hazifanani na zangu.
Ndio maana hivi kucha ama sura ona pia vile iko.
Aha. Jamani dada. Ah, we are sorry.
So niko na beauty parlor, salon and beauty shop hapa Kikuyu, Kikuyu Town.
Mhm. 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 Mhm.
Najua utawapea namba yangu ndio kuja kukuja.
Mhm. Aha.
Kando na hii pia niko na mimi ni travel consultant.
Mhm.
Kama wataka kwenda ng'ambo, niko hapa, tuna shughuli ya kukupa visa.
Mhm. Mhm.
Kampuni yetu yaitwa Walpin Travel Agencies. Ofisi zetu ziko pale town, Nairobi CBD, Biashara Street, building yaitwa Laxmi Plaza, third floor.
Mhm. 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 Mhm.
Karibuni sana, tunawapeleka watu majuu.
Mhm.
Kama wataka kwenda Canada,
Ah, ona mimi sipelekwe jamani.
kama wataka kwenda Canada, wataka kwenda Turkey, wataka kwenda UK, karibu sana.
Aha. Mhm. Aha.
Yeah.
Asante sana. Nilikuwa nataka uzungumzie, sije ukasema mbona hujaniambia, nikasema jamani na mimi wajua nasafirisha watu. Kama wataka kusafiri basi hapa ndipo umefika. Kama wataka kutengezwa sura, kama wataka kutengezwa nywele, kama wataka kutengezwa kucha, tunasema tupatikana hapa Kikuyu, yani hapa ndipo pale kwenye urembo. Yani mi kidogo tu nitoe hina niwekwe zile lakini tu ni vile sijataka. Nasema asante sana kwa kuwa nasi siku hii ya leo. Ni matumaini yangu kwamba kuna mtu ameelimika pale, kwa sababu kwa kweli ndoa ni ngumu. Yaani hata ukisikia tu hivi ni kama vile ukiwa form 1 unasema physics ni ngumu. Sasa hiyo ndoa. Lakini ni matumaini yangu pia ni kwamba umeweza kuelimika mtazamaji wangu siku hii ya leo. Mimi kutoka kwangu Salma binti Athmani sina la ziada. Nikushukuru tu kwa kuwa nasi tangu tulipoanza hadi sasa tunapotamatisha. Unaweza kudondosha maoni yako chini ya hiyo video. Unachukuliaje ndoa wewe? Je, umeolewa? Una experience ya miaka mingapi kwa ndoa na inakupelekaje? Ni nzuri? Ni furaha ama ni mapigano? Manake wako wanaopigana, wako wanaopendana, wako wanaofukuzana, lakini after all hao ni wazazi, hao ni partner.